Naam, shukran sana Rashid Abdalla ukiwa jijini Nairobi kwa Communication Center Royal Media Services. Ama kwa hakika tuko hapa na wasichana warembo, ikiwa leo ni siku ya kusherehekea kina mama duniani. Lakini kuna jambo ambalo linazungumziwa ndani ya studio ambalo linaonekana kuwakera wengi, hasa walio katika mkutano kama huu. Kwa haraka haraka tunaweze kutambulisha wageni wangu, alafu muniambie hisia zenyu ni zipi kuhusiana na lile tukio ambalo liliweza kutokea jijini Nairobi, eneo la Forest Road. Kwa majina kamili.
Kwa majina nafahamika kama Naila Abdalla, mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za kina mama na watoto mashinani. Nikiweza kwenda moja kwa moja katika kile kitendo, tumeweza kusikitishwa sana kama wanawake, kama jamii nzima nchini Kenya. Maanisha imejidhahirisha kabisa siku hii ya leo, imejidhahirisha kabisa kwamba wanawake wanapitia mengi. Ni example moja yenye tumeiona, mwanamke amekuwa sexual harassed, ameweza kuadhibishwa kimentally, kiphysically, na tunaomba idara ya serikali, na tumeona inspector wa polisi, inspector msemaji wa serikali amekuwa pale akiweza, tumesikia mjadala mzima ikiendelea kwamba wamesikitishwa na watajaribu kuwanasa wale waliofanya jambo hilo. Basi hili liweze kuset example kwa wenye wengine wataweza kuwadhalilisha kina mama katika eneo zetu tunazoishi. Naam.
Shukran sana. Labda kwa upande wako dada, unaitwa nani na maoni yako ni yapi kuhusiana na tukio zima la hapo juzi?
Kwa majina ninaitwa Farida Ali na mimi ni mkereketwa wa masuala ya kijamii na vile vile pia mwanzilishi wa shirika ambalo linajihusisha na masuala ya elimu, dhulma za kijinsia na usawa wa kijinsia. Kusema ukweli, tukio kama lile kutokea haswa katika siku ya kuamkia katika siku muhimu kama hii ya leo ya wanawake duniani inasikitisha, na ningependa kuzungumza kwamba na kusema kwamba hili ni tukio moja ambalo limejitokeza na limepata kutrend. Je, sisi kama jamii tufikirie, tujiulizeni ni mambo mangapi ambayo yanajitokeza kule nyanjani ambayo hayapati kuonyeshwa kwa video. So ni jukumu letu sisi kama jamii tusisubiri tukio moja kama hili litokee ndio tupate kupost, tupate kutrend. Tuingie kule mashinani, katika familia zetu, katika nafasi zetu za kazi, tuanze kuchukua jukumu kuanzia pale ili kupiga vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Na wanawake ama viongozi tofauti, tuache kutumia wamama kwa sababu huu ni wakati ambao Kenya inaelekea katika msimu wa siasa. Tunapata pia wamama wanatumika zaidi, na huu ni wakati ambao sisi wenyewe kama wanaharakati tuko na wasiwasi kwamba visa kama hivi vitapata kuongezeka, na ndio tunawarai wamama msikubali kutumika, na wanasiasa pia msitumie wanawake wetu. Na nikifuatilia mjadala uliokuwa unaendelea na Bwana Bruno ambaye ni msemaji wa kitengo cha polisi, ningependa kutuma ujumbe kwamba isikuwe leo peke yake ndio mnajitokeza katika vyombo vya habari kuzungumzia hili swala, kwa sababu hili swala limejitokeza leo peke yake. Wacha ikakuwe jambo la kawaida, polisi wakuwa wanazungumza dhidi ya vita vya dhulma za kijinsia na masuala mengine mengi ya unyanyasaji ambayo yanatokea katika jamii. Na hizi kesi zikifika katika vituo vya polisi, je, mnavichukuliaje? Au mnangoja pale wananchi tumeingiwa na ghadhabu, tumekuja kwa mitandao, ndiposa na nyinyi mnajitokeza kukuli ile hasira yetu na ghadhabu yetu? Wacha tukafanye kwamba swala la dhulma la kijinsia ni jukumu la jamii nzima na jamii nzima ishughulike katika kulipigania hivi vita.
Naam, kwa haraka haraka tu, labda ungependa kusema nini kwa wale wanabodaboda ambao wanaonekana ni watundu? Manake sio wote ni watundu, lakini wanasema kwamba asilimia kubwa ni watundu.
Naam, Lulu Hassan, shukran sana kwa swali hili, na wito wangu kwa wanabodaboda ni moja tu, iwapo wataweza kuitambua mwanamke ama ni mwanamke ama binadamu nini, basi dhulma hizi hazitaweza kufanyika. Tumeona bodaboda wamekuwa katika mstari wa mbele, kwingine kama Kisauni, wao ndio wanajaribu kuwatafuta wahalifu. Iweje saizi waweze kubadilisha taswira? Idara wako na association na believe kuna wakubwa wao wanaweza kuangalia, kuwe na mikakati, mpango maalum ya wao kuweza kufuata sheria, na kama sheria itaweza kumweka huyu mwanabodaboda, basi ita set example kwa yule mwingine. Ni jambo tumesikitisha, na kama kina mama tunaomba wafanye watakalofanya, sisi haki tutapata kwa tutataka kwa yule msichana, na hii iwe ni funzo, na imejionyesha kwamba wanawake tuko dhaifu. Wanawake alishindwa pale kujitetea, Lulu alishindwa hafanye nini? Je, pale akili ingemruka? Je, pale jambo lolote lingemfanyikia, tungemlaumu nani? Tumelikemea swala hili na tunaomba idara ya polisi, DCI, na kama kutotokea mashtaka yote ipelekwe mahakamani, i set example to other women. Tumechoka wanawake kudhulumiwa.
Tumechoka kuteswa, tumechoka kukandamizwa kila mara, na hii Sexual Harassment Act iweze kufanyiliwa, iweze kutiliwa maanani. Si huyo dada peke yake, wako wengi mashinani wanapitia changamoto kama hizi. Siku hii ya leo naomba iwe message ama iwe salamu zitakazoifikia idara ya usalama na idara mbalimbali katika nchi yetu ya hii, wanawake waweze kuheshimiwa. Ni wakati mwafaka mwanamke kutambuliwa na kuheshimiwa katika jamii yetu.
Naam, labda mwisho Farida, tuweze kuzungumza na wewe. Je, hizi tabia za bodaboda inakuwaje? Inakuwa ni masala ya maeneo tofauti ama ni kote nchini unahisi kwamba tabia zimeonekana kukithiri mno?
Nadhani hili ni jambo ambalo kila sehemu nchini inapata kuliface kwa namna tofauti tofauti. Na nikizungumzia sehemu ambayo mimi natokea, unapata kwamba stage ya bodaboda, wewe kama binti wa kike unapita ukiwa unatembea, lakini yale maneno ambayo yanarushwa kwa sababu ya kejeli, unakejeliwa ukiwa unapita, inaumiza. That is psychological violence. Watu hawajui, wanafikiria kwamba violence ni kile kitendo cha mtu kupigwa au kunyanyaswa kama yule binti aliyekuwa akifanyiwa jana, lakini kitu kama kile kinashukisha self esteem ya mtoto, ya mtu yoyote. Na nikizungumza katika upande wa watoto, unaelewa kwamba setup zetu za Afrika na countries na mataifa yetu ya Afrika, watoto wanatembea wakiwa wanaenda shuleni, wanakuwa exposed kwa watu wa bodaboda. Sisi kama wanaharakati tukizungumza kuhusu mimba za mapema ambazo zingine zinasababishwa na bodaboda stage, ni mambo kama haya. Unapata yule mtoto anapita pale stage, anazungumziwa maneno na kitendo kama hichi kinaendelea, ndio pale mtoto anapata ujauzito, anatoka shuleni, haendelei na masomo, ambapo kuwa ikiendelea inafikia kama kitendo kile ambacho kilichotokea jana. So ni jambo la kusikitisha na si jambo la bodaboda peke yake ama wanaume peke yake. Hili swala la dhulma la kijinsia ni swala la jamii nzima kwa jumla, na ni swala ambalo linafaa lianze kuanzia uongozini juu, kuanzia rais wa nchi. Kama tulivyoona rais wetu alituma mapendekezo ambayo serikali yetu ya Kenya imejiingiza na kuamua kuwa tutayatekeleza ili kumaliza dhulma za kijinsia. Basi wacha ianze uongozini na ifikie mpaka pale chini katika ile family setup, ambapo tutaifanya hali ya ukawaida sisi kupigana ama sisi kuzungumza dhidi ya dhulma za kijinsia.
Naam, Rashid, ukiwa studio kuna swala ambalo limeweza kujitokeza na naona uko na mwenyekiti wa chama cha wanabodaboda ndani ya studio. Kina dada hawa wanasema sio masala ya dhulma za kijinsia pekee, manake wanasema wengi pia wanahusishwa na masala ya uwizi. Sijui unazungumzia nini kuhusiana na swala?
Naam, nikiongelea katika eneo inayotokea kwamba bodaboda imehusishwa pakubwa katika masala ya uhalifu katika eneo letu la Kisauni, ambapo bodaboda inatumika na wahalifu wa kuweza kuwapora jamii katika hali zao za kawaida. Pia bodaboda hizi zatumika kukusafirisha mali tofauti tofauti. Haujui unapanda bodaboda ya nani, pengine una hofu, unaona labda anaweza kufanya jambo baya. Isitoshe, dada Farida ameweza kuelezea vizuri kwamba hao ndio wanaochangia kuwatunga mimba watoto wetu wa kila siku, watoto wadogo wanaoenda shule kutumia minsi ya bodaboda. Basi ni time mwafaka hatua iweze kuchukuliwa. Wanabodaboda ni wakae wajiulize ni nini kimeenda, ni nini wamekifanya. Isi ni bodaboda tu, lakini kwa jamii yetu yote nzima, maana bodaboda pia wanatuserve hivyo hivyo katika masala ya usafiri, lakini ni jukumu letu sote kama jamii kuweza kuzingatia umuhimu katika masala mazima ya usalama na upendo na amani katika jamii.
Naam, Rashid Abdalla, kama umeweza kusikiza kina dada hapa wakizungumzia masala makubwa kuhusiana na wanabodaboda, na naona una mwenyekiti ndani ya studio na pia msemaji wa polisi ndani ya studio. Mengi amesema kuhusu wanabodaboda hao, na hisi kwamba kwa hivi sasa ni wakati sheria madhubuti ziweze kutungwa dhidi ya wanabodaboda hao. Baada ya muda usiokuwa mrefu na kurudisha kwako studioni Rashid, tutaweza kuzungumza na kina mama hawa kuhusiana na siku ya wanawake ulimwenguni.
Naam, shukran sana Lulu Hassan na wananchi waliotoa maoni yao na kughadhabishwa kwao na kutaka sheria ziimarishwe huku wakiomba pande zote mbili. Nafikiri tuweze kupata maoni kidogo kutoka Kajiado alafu baadaye tuje, maana kuna taarifa tukiendelea na mada yetu pia mwenzetu amepata taarifa na nitakuwa kidogo tumpe nafasi azungumze mawili matatu alafu atatueleza kipi ambayo itakana kifanyike kwa muda huu.
Naam, shukran sana. Mjadala huu unajiri siku moja tu baada ya kisa ambacho kilijiri jijini Nairobi. Na hapa Kajiado tunaye wahudumu wengi tu ambao wanafikisha ile idadi ya zaidi ya milioni 1.2 ya wahudumu wa bodaboda nchini. Na ninaye wananchi na pia wahudumu wa bodaboda ambao watatusaidia kwenye mjadala huu. Tukianza kwa jina, je, unaridhishwa na nidhamu ya wahudumu wa bodaboda nchini?
Kwa majina naitwa Anthony Saruni, mkazi wa Kajiado. Maoni yangu ni kwamba iko nusu kwa nusu. Kuna wale wa bodaboda ambao ni wazuri na kuna wale ambao kuna wabaya. Kwa hivyo kwangu ninaridhishwa kwa pande ya service yao. Kuna wale wanafanya kazi nzuri, lakini pia kuna wale wanatumika kwa vitu mbaya, yani wizi na vitu kadhalika kama hizo wizi na kuangusha wananchi. Lakini kwa wingi maoni yangu ni kwamba kazi yao sio mbaya.
Hii sekta ya bodaboda imesaidia watu wengi kumaliza maidlers, kwa hivyo ni kazi mzuri. Mimi kwa maoni yangu nasema ni kazi mzuri, lakini ile kitendo ambayo tuliona ilifanyika Nairobi ni kitendo ambayo ni kitendo cha kihuni, na sisi kama watu wa Kajiado tunalaani kitendo kama hiyo. Hii kazi ni mzuri na ni kazi ambayo inalisha mpaka familia, lakini watu wakichukua hii sekta kutumia kwa njia kama hiyo hatupendelei na ni kitu mbaya, na tunaomba serikali ichukue sheria kwa wale ambao walifanya kitu kama hiyo.
Naitwa Daktari Walamapia na mimi ninaridhishwa kwa nusu kwa nusu, kwa 50, kwa sababu wengi ni wazuri na wengi ni wabaya, kwa sababu saa zingine kama hii wengi waelewi ile namba amewekwa pikipiki mbele, na ndipo mimi ninaona hiyo maneno ya namba ya pikipiki ni mzuri kwa ule anayejua, kwa sababu akikutendea ndipo unapata kukimbilia wenye kusimamia mapikipiki. Mapikipiki amefanya kazi mzuri kwa sababu anakupeleka mpaka nyumbani, sio kama gari. Ninashukuru.
Haya, asante sana. Hebu nimlete mhudumu mmoja wa pikipiki ama bodaboda. Tueleze bwana, wanasema ni nusu kwa nusu, 50-50. Kuna wale wazuri, kuna wale wabaya. Maoni yako ni yepi?
Asante. Kwa majina ni Julius Muthama, mimi ndiye coordinator town, bodaboda coordinator town. Na kitu ya kwanza nataka kuchukua nafasi hii kwanza kukemea kitendo ambacho kilitendeka jana kule Nairobi. Sisi kama watu wa bodaboda tunakikemea sana na tunakasirika sana, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinatuchomea sisi na kinaharibu kazi yetu, ambayo ni kazi ambayo vijana wanajitolea na kukidhi mahitaji yao ya familia zao. So tunakikemea kabisa, kwa sababu ndio hata kama gari ilihusika ikamgonga mmoja wetu, kuna mambo ya sheria ambayo yako na kila mtu ana right ya kuenda station na kuripoti na hatua inachukuliwa. Kwa hivyo kuchukua sheria mkononi na kumfanyia huyo dada dhuluma ni kitu mbaya kabisa, na sisi hatuungi mkono, tunaikemea kabisa. Pia kwa upande wa serikali ni vizuri pia waangalie vijana wetu, kwa sababu ajali zimekuwa mingi na watu wa bodaboda wamekuwa wakipuuzwa. Pia hata wao waweke mikakati ambapo mtu wa bodaboda hata yeye akigongwa ama akitendewa mabaya na watu wa magari, sheria inachukuliwa na haki yake inafuatwa na inatendeka, kwa sababu tumeshuhudia vifo vingi sana.
Mimi ndio mwenyekiti Kajiado County, naitwa Frederick Risa, na nataka kusema ya kwamba kama bodaboda tumetoka njia refu sana. Najua kwamba tumejaribu kuweka nidhamu iwezekanavyo sisi kama viongozi. Tumeanza na mambo za kusajili pikipiki hizo, tumeanza na mambo ya kupeleka hawa watu kwa formal trainings wajue masheria za barabara. I mean, tumefanya kazi kubwa sana, lakini kazi kama hiyo ikija ipatikane wahalifu wachache ambao wako ndani ya wanajificha ndani ya bodaboda, hiyo ni kitu hatuwezi ruhusu. Kama jana tunakemea hiyo kitendo ambayo ilitendeka pale Nairobi, hatukufurahia kabisa. Sisi kama watu wa sekta ya bodaboda tunaikemea hiyo, na tunataka kuambia Daktari Fred Matiang'i hii jambo isichukuliwe tu kwa urahisi na wahusika wote wa usalama. Hii jambo ichukuliwe kwa ugumu sana, na ili iwe funzo kwa wengine ambao watafikiria wanaweza jificha ndani ya sekta ya bodaboda na kuharibia jina ya sekta kama hii ambaye watu wako na wazazi, ni wazazi wako pale wanalea watoto wao. Ni watu ambao wanataka kujenga taifa letu la Kenya, lakini hatuwezi ruhusu watu wachache waingie kati na kuanza kuharibu sekta na nidhamu ya sekta yetu ya bodaboda.
Naam, shukran sana. Umewasikia wananchi wa Kajiado wakitoa kauli yao kuhusiana na swala hili. Wengi wanasema hapa ni asilimia 50-50. Kuna wale wanasema kwamba hapa kuna wale ambao wanatafuta posho, lakini kuna wahuni pia ndani yao. Kwa hivyo ni hatua tu ama ni hatua ambayo inatoa changamoto kwa serikali na wadau wengine kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba labda swala hili limedhibitiwa. Kutoka hapa Kajiado narejesha kwako studio, naitwa Robert Masai.
Naam, bila shaka maoni mengi tu, kauli zikitolewa, watu wakishauriwa kuweza kushirikiana na maafisa wa polisi wa trafiki kuwa imara kabisa barabarani, na pia mwenyekiti ama wenyekiti wa bodaboda kuhamasisha pia vile vile wahudumu kuwa imara zaidi na NTSA kukaza kamba na sheria barabarani kuhakikisha kwamba kila kitu kinafuatwa sambamba. Tuje kwako. Nafikiri ni mengi umeweza kuyasikia hapa tukizungumza, na ulikuwa unaomba ushirikiano na unaomba watu wasonge mbele zaidi, ukikubali kwamba palikuwa na kidogo mmelegeza kamba, lakini ukasema kutoka jana mtakaza kamba zaidi, baada ya kuona kwamba hizi ni asasi mbili ambazo takana zishirikiane, na hali mmoja anasema haifahamu asasi nyingine. Hii inatupa mwelekeo gani kutoka sasa na kuendelea, ikiwa lengo ni moja tu, kuimarisha usalama barabarani?
Asante sana. Karibu daktari.
Asante.
Before daktari akuja, nilikuwa nishasema kwa hiyo maneno ile ya vikundi mingi mingi, nikasema hii ni siasa na hii ni kawaida kwa sekta yote yenye kwa watu wengi. Huwa na vikundi vinatokea mingi mingi, lakini kama serikali huwa sisi tunaangalia kutoka juu na tunaweza amua tuchukue kikundi fulani vile kulingana na ile wisdom yetu tufanye nao kazi, lakini akilisha hao wengine. That sio kitu ya maana. Kitu ya maana hapa sana ni kusema hii committee ama hii task force imeenda wapi? Kwa wananchi kule, na wananchi ni hata hao watu wa bodaboda wote wakuja hapo watoe maoni yao, nimekuwa captured. From that tulikuwa na recommendations. Na ukiangalia vile hata amesema daktari amesema those recommendations za hii task force ni zile what you call bare minimal. Yaani ile kitu lazima tu ifanyike, hakuna njia nyingine. Kwa sababu nilianza kusema pikipiki ama bodaboda watu hawajui hiyo ni gari, ni class ya motor vehicle kwa Traffic Act. Na ndiko kwa barabara ile kitu gari yote itafanya, kama ni VX ama ni lori ama nini itafanya, hata hii pikipiki yafaa ifanye. Lakini sasa hapo tuko na situation, mtu anaamka asubuhi aombe pikipiki kwa mwingine, amejifunzia hapo kwa mandizi hapo nyuma, alafu sasa ameenda barabarani amebeba mtu. Na ukienda kwa hospitali zetu, hata wacha hii kitu ilifanyika jana, enda hospitali, wale watu wameumizwa kwa sababu ya pikipiki na accidents za pikipiki, na zote ni kwa sababu ya incompetence. Mtu mwenye afaa sikuwe kwa barabara. Barabara ni public space, na public space iko inafaa ikuwe enforced. Na swali litatokea, kwa nini na sisi polisi hatuja kuwa mbele kufagia shida hii? You see. Na nilianza nikasema kitu cha kwanza tuliona kama sekta ya pikipiki ni sekta mzuri kupeana suluhu tena kwa upande wa economy ya nchi, kusaidia vijana wakuje. So ukiona kama kitu inakuja solution nyingine ya kusaidia nchi na kusaidia vijana, hataki tukuje na kivita. Ni ile sasa tutaka tuongee nao na mandugu zetu wale wa NTSA. We have a, I mean, a joint big program ya road safety. Ni ile kwenda tuongee nao na tujaribu kuonyesha hii ndio barabara. Lakini sasa imefika wakati ni kama hii damu, sababu hii shida zimekuwa zikiendelea kwa ndani ndani, tukijaribu kufanya operation kidogo kidogo, lakini sasa hii damu imebust. Na nikuonyesha kama sasa ni shida imekuwa mingi, uchafu imekuwa mingi, na kwa crime criminology tunasemanga ati broken windows, there's a theory of broken windows theory. Hiyo dirisha moja ilipasuka, tukaangalia chini kusema tuwape muda watajifunza, ingine ikapasuka, ikapasuka, sasa nyumba haina madirisha. Sasa kujenga nyumba inakuwa uchungu sana. Sasa hii lazima tukae chini, vile nilikuwa nimesema, the only way forward, one, na hiyo tulikuwa tushawapea nafasi ya kwanza, self regulation within the Traffic Act, kwa sababu hao ni wengi na unasikia namba zao ni over 2 million. Traffic kwa barabara ni wangapi? Na ukiongeza watu ya NTSA tuko wachache, na kazi zingine za barabara, accidents na matatu na magari za kawaida. So ni kusema ati na vile wao wanajua wanajipata hapa faida, wajipange through the, I mean, vikundi zao, kama ni license wapate, insurance za must kwa barabara, kwa sababu risk za watu wengine, these bare minimals vile task force tumesema na ziko kwa Traffic Act. Wakifanya hivyo wenyewe utapata hata sisi hatutasumbuana nao, lakini wameshindikana kufanya hivyo. Nimefika ile pale pahali wametuingiza kwa ile aibu mbaya kidunia mzima. Sasa ndio sasa kutoka hapa tuta invoke the law enforcement option, tutakaa na wenzetu na tuone itakuwa ni njia gani, kwa sababu tumepa nafasi yote, wenyewe wameipuuza. So the way
Kwa ni kama una waeleza bayana wale ambao wanatizama kwamba kuanzia sasa ni sheria kufuatwa mbele nyuma, hakuna muda tena wa majadiliano.
hakuna muda mwingine sasa, kwa sababu hiyo muda tumepea muda mingi sana. Ile ni sasa wakakaa kama sasa nao wanaona kama wamebembelezwa, impunity imeingia, imeanza kuwa kama macartels. Vile umesikia hata mimi kama vile daktari amesema crime sasa imekuwa kwanza shida kubwa ya crime tena sasa hii. Ukienda mawizi kwa maseti mingi utapata nyuma yake iko pikipiki, boda boda, vitu kama hizo. Na hata ukiangalia tu mitandao, hii shida jana imetokea jana, ni vitu imekuwa ikifanyika. Wamama wameumia, wameaibika wengi sana. Hata wanaume watu ukifanya ajali kidogo unapata unazingirwa.
Kuna hata ingine ile ya very senior officer ya polisi, mliona vile alifanyiwa siku moja. Vitu ziko mingi kila pahali. Na sasa vile imetokea jana imekuwa wake up call kutuonyesha this is the tip of the iceberg. Hapa iko shida kubwa, na unless you sort it out now once and for all, itakuwa ni shida.
Na ni swali kabla niweze kumpa nafasi, maana na majukumu atakwenda kwa kauli moja. Umesema hujui mapendekezo. Mapendekezo yalitolewa kwa jopo ambalo liweza kuteuliwa jopo kazi katengeneza mapendekezo.
Yeah.
Na sasa hivi lazima yale mapendekezo ulishirikishwa au kushirikishwa, lazima wanabodaboda ambao unawakilisha wasome mapendekezo. Kwa sababu huku kwa upande wa maafisa wa polisi hamna muda wa kubembelezana. Unawaambiaje? Maanake wewe kwako ni kwamba kwa sababu hujashirikishwa sisi hatuyasomi. Ila hali usipoyasoma wanabodaboda ambao wako barabarani watapatikana na mkono wa sheria. Unawaambiaje na unampa hakikisho gani?
Kwanza kabisa wakati nasikia Bwana Bruno akiongea hiyo, mimi mwenyewe naanza kuwa na wasiwasi na wale riders ambaye wako nyuma yangu hapa, kwa sababu ile kitu ambaye najua itatokea hapo ni ile harassment itakuwa ya hali ya juu, kwa sababu niko hapa kwa studio kudefend haki ya wale watu ambaye naongoza. Wakati walikuwa wanafanya operation ya kuondoa watu wa bodaboda town, tulikuwa na watu hata walikuwa wanaruka mpaka fence. Police prison walikuwa wanaruka mpaka fence kuja kushika watu wa bodaboda town, na Taifa Road tuliweza kusaidiana na wao tukashika wale ambayo walikuwa na hiyo kesi tuliripoti parliament, wale ambayo walikuwa naruka kuja kushika watu ya bodaboda, kwa sababu imesemekana watu wa bodaboda washikwe. Na kwa sababu gani wanaruka fence? Ni kwa sababu ule mtu wa bodaboda akishikwa na anajua vile nimekuambia kuna zile vitu ambaye inafanya asikue kwa barabara, fingers, kitu kidogo itatembea pale sana. So utakuta kwamba tutakuwa na kazi ngumu zaidi yeah.
Lakini wakifuata sheria hawatashikwa, kwa sababu anachosema ni kwamba hata hiyo kitu kidogo itapata nafasi wakati gani?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sheria tu, fuata sheria.
Wakati kama umetimiza yanayohitajika utachofanya shughuli yako.
Lakini sasa Bwana
Just comply.
Rashid, sasa hata tukisema tufuate sheria kama sasa leo, ukitoka hapa Dennis Street utakuta watu wa bodaboda wanashikwa hapa, na ule mtu ya bodaboda labda ametoka hapo kwa studio amekuja kuona Rashid na anarudi kwenda kufanya delivery. Kutoka hapo kwa Dennis Street hapo kwa hiyo Total kuna gari imesimama hapo, wanashikwa hapo. Mtu ametoka Kawangware amepita Ngong Road ameshikwa hapo, yana uhusiano na ile kazi imefanyika hapo. Itakuwa ni sheria tunafuata ama itakuwa tu ni kushika kila mtu ambaye anaendesha?
Lakini kuna swali ameweza kuzungumza, labda pengine kama nilete mtu wa NTSA, nafikiri wakishika hawa wanazungumza na bodaboda, haupatikani barabarani ukabebwa ukatiwa ndani ya gari. Kwa kama umeweza kufuata sheria zako na una vibali vyako vya kazi, utaachiliwa, either wewe umpeleka delivery ama unafanya.
Yeah, niendelee.
Kwa hiyo nafikiri kile ambacho wanataka sana, nafikiri ni muhimu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafaidika na hii sekta ya bodaboda. Si wote walio wabaya. Lakini jukumu kwa wewe mwenyekiti kuhakikisha kwamba wote nao wanajua yale mapendekezo ili wafanye kazi zao, kila mtu apate riziki yake na nchi iwe salama.
Mimi ningeomba Bwana Bruno, ningeomba kama kuna ile regulations ambayo wanalete wahusishe viongozi wa bodaboda, kwa sababu tusipohusishwa utakuta kwamba watu wataumia. Niko na nataka niulize
Lakini kwa sababu Bruno, hapa kuna mjadala nafikiri ambapo upo kwa mwenyekiti, nataka tuweze kumaliza kabla nikuachilie uende.
nataka kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Nafikiri yapo mapendekezo ambayo yalishafanywa kazi, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti ni kama hakubaliani na yale mapendekezo, bado anataka watu washirikishwe, ila hali tayari mapendekezo yapo.
Why?
Vile nilisema hata mapendekezo nasikia daktari akisema, na mimi nikaiita bare minimum. Hii ni kusema sio kitu kigeni. Hata alisema hivyo. Ni maneno iko bado kwa sheria ya Traffic Act.
Sawa, iko.
Ni basic issues. Wewe unamshua uko na gari, huwezi kosa kuwa na gari wewe, mimi na Rashid. Na ndio kuwa na gari lazima uende kwa shule, ufunzwe, upite mtihani uanguke, urudie mpaka upite, upate license. Ni license itawekwa class. Class hii ukiwa kati class hii huwezi enda class nyingine yenyewe hujapewa. Those are basic things. Basic bare minimum. So what you are saying, hakuna kitu tunakaa chini sasa tunaanza kusema ati sasa tutafanya ama tutafanya hivi ama tutuonyeshe.
Hapana.
Hakuna kitu tunaongea kwa hiyo. Hii ni sheria ya traffic ya kuleta order kwa barabara. Ndio sasa ule mwenye atakuwa amepita kwa barabara basi yeye afanye kazi yake, tutamsupport na tunapenda yeye sana. Lakini mwenye hajafanya hiyo, nilikuwa tunafunga funga macho kidogo asikue kwa barabara. Sababu hapo ndio mbio zinatokea.
Rashid, naomba niulize swali moja tu.
Mtu anaamka tu asubuhi na kuja kwa barabara. Hadi unafanya ujinga kama hii.
Naomba nikuulize swali Bwana Bruno. Wale riders ambayo waliweza kushikwa jana kwa hiyo operation ambayo ilikuwa inaendelea, police officers walikuwa wanaangalia ni nani yako na driving license, ni nani yako na insurance, ama walikuwa wanashika tu kila mtu, kwa sababu niko na clips hapa nitakutolea vile operation ilikuwa inaendelea. Tulikuwa tu wengine, kila mtu alikuwa anachukua video. Mimi nilikuwa nimewaambia hawa, hakuna fujo, wewe kubali ushikwe, lakini make sure uko na evidence ya ile kitu umeshikwa. Hata vile tunaongea hivi, niko na watu ambaye sasa wanaenda kustakiwa na obstruction na hawajafanya obstruction hapa Central.
Yeye ni maneno ya kotini sasa. Yeye tutaenda kotini.
Na mimi nauliza wewe swali na naomba tu nijibu kwa hiyo. Ni mkakati gani?
No, polisi wamefanya operation, wameshika watu wenyewe watakagua, watapeleka kotini ama wachukua hatua. Hii hakuna kitu ya kudiscuss maneno ya police operations.
Nataka niseme hivi, rafiki yangu hapa anasema vitu vingi ambavyo alianza kusema kwamba ati niko hapa kutetea wale wenye wako nyuma yake kweli. Lakini hata ukiwa hapo ujue kwamba kuna watu wengine wale wako hapo wenye wana hii sekta yako bodaboda
Wanabeba kama customers.
wanabeba ni clients wake, na nashangaa kwa nini huwezi kutetea hata clients wenye mnapea pesa, eh?
Na nafikiri daktari, tutabaki tuweza kulizungumza, lakini kwa sasa hivi nafikiri kuna mjadala ambao unataka kuendelea na naridhika kwamba ni swala ambalo kama alivyotoa hakikisho kwamba mwenyekiti kwamba sio muda wa kubembelezana tena, ni kwamba kila mtu afanye kazi yake.
Nataka nipee hiyo muda. Nataka nipee hiyo muda.
Polisi afanye kazi yake na mwanabodaboda afanye kazi yake. Wakati wa kubembelezana umeisha na hawezi kuhatarisha maisha ya watu wengine barabarani ama wengi kuweza kudhulumiwa. Asante sana kwa kuweza kuja Bwana Bruno, na bado anaendeleza na mjadala kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa barabarani na tutaona mabadiliko kuanzia sasa na kuendelea, lakini kila mtu atekeleze haki na kila mtu atekeleze majukumu yake. Tutarudi baada.